Tu maanake unajua kuna tumekuwa na msemo, ni haki yangu ya kikatiba kuandamana, ni haki yangu kuandamana, ni haki yetu ya kikatiba kuandamana. Sasa asubuhi nikija tu katika kupiga gumzo, kuna hali tete, watu wanauliza hii Wednesday kutakuwa na amani, hii Wednesday iko vipi? Nyinyi kwanza kama idara, maanake usalama unatutegemea sisi sote najua, lakini kuna sema kana ilani, yani ile watu kuja kupeana notice kusema kwamba siku fulani tunapanga kufanya kitu fulani. Upande wenu mmepokea ombi kwamba kuna watu wanapanga kufanya nini siku hii?
Mwanzo kabisa Bwana Ateya, kabla sijazungumzia hilo jambo, ningetaka nirudi nyuma kidogo na Inspector Jenerali wa polisi mwenyewe ametokea mara moja, mara mbili, mara nyingi na jitihada zake kusema kwamba amekuwa ameomba radhi.
Okay.
Tukizungumzia ile maneno ambayo imefanyika mwaka uliopita, juzi juzi pia tumekuwa na vituko huyu kijana yetu Albert Omondi Ojwang, yale maafa tumeona katika ile seli ya Central Police Station. Mambo kadhaa pia imefuata. Kulikuwa na huyu kijana ambaye anaitwa Boniface Mwangi ambaye hata wakati tunazungumza bado yuko hospitali, yuko kwa hali mbaya kabisa, isipokuwa anaendelea kupata matibabu.
Mwangi.
Kwa hivyo kabla hatujazungumzia labda ile watu wanatarajia wiki hii yetu, mwanzo kama kitengo cha polisi, National Police Service, ni kueleza wananchi ya kwamba yale ambayo yametokea si mambo ya kawaida. Ni maneno ambayo yanatia hofu, ni maneno ambayo yameleta mshtuko. Na ombi letu kwa wananchi wa Kenya ni kwamba sisi ni kitu moja, polisi na wananchi ni kitu moja. We have only one country. Pole zetu kwa familia, pole zetu. Tumeona watu wanalia, tunaona watu wamehuzunika. Hakika ni jambo ambalo hakuna yule ambaye angetaraji ama angependelea mambo kama yale yafanyike. Ateya, leo uko kwa studio hapa, labda wewe ndio ungekuwa polisi, mi labda ningekuwa kwa hii studio, tungeweza kuwa kwamba tumebadilishana zile roles. Kwa hivyo wakati tunaangalia nchi yetu, wakati tunaangalia hata matendo yetu, wacha kwanza kabisa tuzungumze na tujiangalie kama Wakenya. Nchi ni moja, na Inspector General mwenyewe amesema ya kwamba pole zake nyingi kwa niaba ya officers wake, na sio pole peke yake, ni pole ambayo pia inafuatana na haki. Na hivi karibuni mmeona kwamba hatua zimeendelea kuchukuliwa, manake mahali yote ambapo kuna utovu wa nidhamu ama uvujaji wa sheria, ni jukumu letu kukumbusha kila mmoja yetu kwamba hakuna ile yuko juu ya sheria, no one is above the law. Kwa hivyo ningetaka nianzie pale na niseme ya kwamba nchi yetu hii huzuni si kwamba sisi tunaisikia zaidi kuliko wale wamefiwa ama wale wamepata haya mambo, hapana, lakini tunasema kwamba kwa hii safari zote kama binadamu wa kawaida, huzuni pia inatupata.
Okay.
Asante.
Itawezekana kweli haki kupatikana, pengine tu kuwapatia ile surety kwamba process itafuatwa, sheria itafuatwa na kwamba haki itapatikana. Kuna alikuwa anauliza hapa juzi, ai sasa polisi atachunguza vipi polisi mwenzake na kadhalika.
Asante, asante Bwana Ateya. Polisi hana uwezo kulingana na katiba yetu, hana uwezo wa kujichunguza. Ningetaka nipeleke wananchi nyuma kidogo, niwakumbushe kwamba kabla ya constitution mpya, katiba mpya kuja 2010, tulikuwa na tusema conflict of interest. Manake jambo ingetendeka kwa police station ama maafisa wa polisi wametenda jambo ambalo hakika aliandamana na sheria, ilikuwa bado inabidi wale wale polisi, sisi wenyewe ndio tunajichunguza. Kwa hivyo hata kama Wakenya tunalalamika, na Wakenya wako na haki ya kulalamika, pia ningetaka wakumbuke ya kwamba Tunaendelea kupiga hatua
Okay.
katika tunasema katika hata reforms ama kujaribu kujimundu na kukua, lazima wananchi wakumbuke, kila mtu akumbuke kwamba tunasema kwamba inakuwa ni process, sio event.
Aha.
Na hata maneno ya reforms, huwezi ukasema kwamba sasa umefika mwisho kwa zile reforms tumekamilisha. Leo hii hata kwa zile nchi ambazo zimeendelea, nitakupatia mfano nchi kama nchi za magharibi kama Amerika. Hivi hivi karibuni tu wakati wa corona, kila mtu anakumbuka askari mmoja anaitwa George Floyd. Kila mtu, watu wengi wanakumbuka yule jamaa. Yule jamaa anaonekana kwa video akiwa amekanyanga binadamu. Alikaa amemkanyanga nadhani sijui ni sekunde ngapi, ilikuwa sijui dakika ngapi, mpaka ile jamaa ameaga. Na ile hasira ambayo ilitokea kwa ile nchi ya Amerikani kule, watu walihuzunika, ulimwengu mzima ulihuzunika. Manake, na tukiangalia tofauti ya nchi yetu Kenya na Amerika, tuko na zaidi ya miaka 250 tofauti tangu aanze maneno ya demokrasia, tangu aanze maneno ya kujiendelesha. Kwa hivyo wacha nikumbushe wa Kenya, na ni mzuri wakati tunakumbuka hivyo kwamba reforms ama ile kusonga mbele, kujimundu, haikui kwamba ni kitu ya siku moja. Hapana. Hiyo isitupatie sisi kama polisi. Hatuwezi tukashikilia pale tuseme ya kwamba bado tuna reform. Hapana, sisemi hivyo. Namaanisha ya kwamba Wakenya wachukue step back kidogo, waseme ya kwamba na waendelee kutoa sauti na waendelee kutu audit. Hiyo lazima ifanyike, lakini wacha tukumbuke ya kwamba hata kwa organization zetu, hata mahali ya kazi, mahospitali, hakutakosa mara moja mara nyingine ambapo kuna yule mfanyikazi ambaye kidogo anayekwenda nje. Mara ngapi tumepata hata mwalimu kwa shule, tumepatia watoto, hatuchungie wale watoto, lakini vituko zile zinatokea pale, unasikia mwalimu amenajisi mtoto. Ama nakumbuka kumekuwa na incident fulani pande, nadhani ni pande ya Coast huko, ambapo mhudumu wa kiafya amelala na yule mgonjwa pale. Mara ngapi wale watu ambao wamekuwa entrusted, saa zingine hata na public funds and public finances, unapata kwamba anaingiza ile mkono wao mwenyewe kwa zile coffers. Kwa hivyo kwa kila tunasema kwamba hata kwa kila soko hakutakosa wazimu pale, hakutakosa wale ambao kidogo wanakwenda nje. Lakini hivyo haimaanishi ya kwamba hakuna zile sanctions. Wakati mambo kama yale yanatokea, lazima kuwe na sanctions, lazima kuwe na kurekebisha, na lazima kuwe na haki kutendeka.
Umenirudisha hapo nyuma kidogo, na tumekuwa tukichanganua tukauliza kwamba tatizo liko wapi, vile ambavyo nasema kwamba wakati mwingine tu si kwamba kikosi kizima kimeoza, pengine ni mtu mmoja. No, wakati mwingine mtu ametoka na pressure zake za maisha na polisi pia ni binadamu kwa kawaida, but it's not justified.
Kabisa.
Na kuna watu wamekuwa wakiuliza kwamba unajua kulikuwa na ile maja AP polisi, wengine wakaanza kuuliza is it that pengine katika kujumuishwa kwa pamoja ndio imeathiri?
Sidhani. Na hii ni jambo ambalo ningetaka kuelezea Wakenya. Manake ile training
Kuna wanasema training ya polisi ni tofauti na AP na GSU. I don't know.
tofauti ni moja, tofauti ni kidogo sana. Manake hata ukiangalia hapo zamani tulikuwa tunasema under administration police structure yao, training yao, sheria, miundo yao, utaangalia Kenya Police Service.
Yes.
Ukiangalia hata ukipewa zile vitabu ziwekwe pamoja, utapata kwamba tofauti ni kidogo sana.
Okay.
Na tena kwa yale mafunzo, manake baada ya hii merger, ile kitu ambayo Imekuwa ikifuatiliwa ni kwamba kuna kuwa na regular trainings.
Mm.
Nitazungumzia baadaye kuhusu maneno ya trainings, lakini tofauti ni kidogo sana.
Eh. Eh.
Kwa hivyo ningetaka kueleza Wakenya kwamba ile maja kwamba APS na KPS si sababu yoyote ya kusema kwamba ndiyo imeleta vurugu ama imeleta hii mambo ya wasiwasi.
Mm. Mm. Okay. Ah, okay.
Asante, asante.
Ni vizuri waelewe, maanake kuna wale wajua mjadala huwa mambo yakitokea, si hapana, ni kwa sababu waliweka AP walikuja hawakupelekwa refresher courses. Hata kuna mmoja ametoka kuniuliza ati how often do policemen go for refresher courses? Kuna mmoja alikuwa ameuliza.
Tutazungumza kuhusu refresher courses na training generally.
Mm. Mm.
Ni kweli
Mm.
katika bajeti zetu ili swala la training ni swala ambalo tunataka sisi wenyewe tuliangalia kwa undani.
Mm. Mm.
Nikipatia mfano katika bajeti yetu tunasema kwamba 85% ya bajeti yetu inatumika kwa yale mambo ambayo ni tunasema recurrent, maneno ya mishahara, maneno ya allowances.
Mm. Mm. Yeah.
Inabakisha 15%. 15% ndiyo inatakikana itumike kwa maneno ya logistics, maneno ya training.
Yeah.
Na kwa hii nchi, na si nchi yetu peke yake, wakati kuna tuseme kwamba bajeti inakatwa, yule tunasema first casualty anakuanga ni swala la training.
Mm. Okay.
Hili ni jambo ambalo Inspector General wa polisi amelizungumzia mara mingi sana. Ameweza kuwa na kikao na wabunge kueleza kwamba ni mzuri tuweze kuongeza nguvu kwamba ile 15% tuisongeshe, tuweze kuipatia nguvu kidogo, maanake training ni kitu ya maana sana.
Mm.
Ni kweli training ziko zinaendelea, lakini tungetaka ziongezeke zaidi na ziwe za mara kwa mara.
Mm.
Kidogo tumerudi nyuma kwa maneno ya training hivi karibuni, lakini hilo ni jambo ambalo hakika linashughulikiwa na kutakaza kuwa na mabadiliko makubwa sana.
Mm. Maafisa wetu wa polisi wamefunzwa jinsi ya kutumia silaha ama ni wakati gani ambao wanaruhusiwa pengine kumpiga mtu risasi? Tuelimishe. Nani?
Asante kwa hilo.
Maana kuna wengi walikuwa polisi wanatumia vibaya bunduki, mwingine akasema hapana, polisi wako trained, anajua when to use, when not to.
Bwana Ateya, na asante sana kwa hilo swali. Polisi amefunzwa kutumia bunduki.
Mm.
Kama kuna tuseme funzo la kwanza wakati ofisa ameingia kwa training, moja zile yale mafunzo ya kwanza wanga ni utumizi wa bunduki.
Okay.
Na baada ya hapo pia tunasema kwamba polisi amefundishwa sheria ambayo inaambatana na utumiaji wa ile bunduki.
Mm.
Maanake tunaita justifiable circumstances, ni wakati gani anatakana atumie ile bunduki.
Mm.
Yale mambo ambayo tumekuwa tukiyaona, hakika si kwamba ni representative ama inasimamia namna bunduki inatakana itumike.
Okay.
Juzi kidogo tu, hatuendi mbali sana, tumekuwa na maneno ya ile anaitwa nani, Boniface Mwangi ambaye amelazwa hospitali.
Yes.
Mimi mwenyewe nikiwa nimeketi pale sebuleni, wakati naona kile kitendo na nafikiria kugeuka, manake najiuliza kunaendaje hapa.
Mm. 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 Eh. Eh.
Hilo ama ile namna sivyo ambavyo polisi wamefundishwa kutumia ile bunduki.
Mm.
Hilo ni kitu hicho ni kitu ambacho ningetaka kuweka wazi kwa Wakenya. Na sababu tumempeleka yule officer ama wale maofficers wawili kotini ni bado ni kusisitiza na kueleza ya kwamba ile bunduki ukiitumia vile ambavyo haitakikani, basi zile sanctions ama sheria itakufuata.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wacha nielezee Wakenya, hakika tumefunzwa namna ya kutumia bunduki.
Mm.
Bunduki askari lazima atatumia, maanake sababu ndiyo anapewa, lakini kuna kanuni na sheria ile ambayo inaambatana na utumiaji wa ile bunduki.
Mm. Mm. Kwa hivyo kuna sheria inafaa kufuatwa.
Langu ni hivi, na nilianzia pale pale mwanzo nikasema ya kwamba hii nchi ni yetu, na nikasema kwamba Ateya, wewe umeketi pande ile, lakini labda siku kama ingekuwa ni wakati mwingine, labda wewe ndio ungekuwa umeketi hapa na umevaa vile nimevaa.
Mm. Mm. Mimi sitaki. Mimi nilikwambia kama kuna kazi ngumu saa hii ni polisi.
Lakini
We. Hey.
Hakika, hakika, ni kweli.
Mimi niache hapa tu.
So letu tunasema hivi, na ni kwa kila maisha, hata namna tunakaa. Sisi ni watu, atia labda wewe ni mtu uko na familia yako, mimi niko na familia yangu.
Yes. Mm.
Kwa kule hata kwa nyumba yenyewe lazima tukue na ile mshikamano.
Mm.
Tuseme ya kwamba majukumu yako ni haya, majukumu ya yule mwingine ni haya. Maanake ndio italeta ule umoja na ile kushikana. Kwa hivyo tukiangalia wakati kuna kwa mfano maandamano ama shughuli yote ambao wananchi na polisi wanahusika, ni vizuri kila wakati watu kujua kwamba kuna mikakati fulani ambayo tunataka tufuate.
Mm.
Tukizungumzia jambo la maandamano, wananchi wamekubaliwa, katiba imekubali, lakini tunasema hivi pia ile kukubali pia iko na masharti yake kidogo, na yale masharti ni kwa sababu ya nini?
Mm.
Kwa sababu ya kuleta utaratibu, ni kwa sababu ya kufanya kwamba ile utendaji kazi iwe ni seamless. Ndio baada ya siku tutakuwa kwamba bado tuko sawa, nchi iko imara na tunaweza songa mbele.
Mm.
Asante.
Sasa hapo kwa utaratibu, Hapo kwa utaratibu. Na ningependa pia Wakenya waelewe. Maanake kila siku watu ni haki yetu kuandamana, ni haki yetu kikatiba kuandamana. Nimekuja tumewa notify kwamba tutaandamana, let's say kama hiyo Wednesday. Mpangilio utakuwa upi ama utaratibu unafaa? Ndio watu waelewe kwamba wakati kunatokea hali ya mshike mshike, waelewe kuna hii sheria ilivunjwa hivi, manake tulielewana hivi lakini mkafanya kinyume.
Kipengele cha katiba tusema ya kipengele cha 37, Article 37 inapatia mwananchi wote haki, uhuru wa kuandamana, na sio kuandamana peke yake.
Mm. Mm.
Tunasema hata kupeana ile anapeana ile notice ama ile protest note, na kwa ile kuandamana kwake lazima atapatiana ni yapi ambayo ako nayo.
Mm. Mm.
Hiyo inakubalika kabisa, na hiyo ni haki ya kila mtu.
Mm.
Lakini kuna kitu inaitwa notification ama kupatiana notisi.
Mm.
Tunasema kwa mkuu wa kituo, na tunasema notifying the OCS.
Mm.
Maana yake ni rahisi kuelewa, kwa sababu ile notisi inapatia ile officer, ile msimamizi wa kituo namna ya kujipanga, ahakikisha kwamba wale wenye kuandamana mwanzo wanalindwa, mwanzo pia wanaelekezwa vizuri, na kusije watu wengine ambao watakuja kuingilia yale masuala ambao waandamanaji wako nayo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni mzuri ya kwamba na ile notisi ambaye mwenye kuandamana anatakana aipeane at least 3 days before the event, kabla ya siku 3, na pia isipite siku 14. Uwezi ukapeana notice, hata uwezi ukapeana notice yako sasa ati utakuwa na maandamano December ama November huko.
December maandamano.
Hapana, tunasema within 14 days, siku 14, na isiwe kwamba it's not less than 3 days.
Okay.
Sababu ya pili ni kwamba unaweza kuwa labda umesema kwamba unataka kutumia sehemu fulani kwa hiyo maandamano ama na hiyo kwamba kuna watu wengine ambao pia wangetaka kutumia ile sehemu. Ile notisi inakuwa kwamba OCS ama mkuu wa kituo anaweza kujipanga, na pia anaweza angalia kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amepeana notisi kama ile ile tu mahali kama pale.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inatakana ieleweke. Wacha turudi kwa ile notisi ambayo tayari tushapata.
Yes.
Mkuu wa kituo wa Central tulimwona kwa television ilikuwa ni Jumamosi akielezea kweli amepata ile notisi. Sababu nyingine ambayo ni ya maana sana kuhusu yale maandamano itasema kwamba haya maandamano yanaanza sehemu fulani, tunasema start point.
Mm-hmm.
Manake tuangalie kama wale wamama wale wamepeana notisi, tumekuwa na wao, wameelezea mahali ambao maandamano itaanza.
Mm-hmm.
Tusije tukasema kwamba leo ni siku ya maandamano, mwanzo hujapeana notisi, wewe hujulikani ni nani.
Mm. Mm-hmm.
Kuna kitu tunasema accountability reasons. Manake wale watu ambao utaandamana nao unasema kwamba mimi nawajua, mimi nachukua ile jukumu, wale ambao tutakuwa kwa yale maandamano. Sijui kama unanipata hapo Ateya.
Nakusikiza.
Manake haiwezi kuwa kwamba ni maandamano ambayo kwa mfano inaanzia wapi, sijui inaanzia Machakos, ikija sijui ikija Nairobi. Lazima tukue na ule mpangilio. Na hiyo kama jamii ambayo mwanzo inaheshimu sheria, jamii ambayo inaheshimu mpangilio, maandamano inakubaliwa. Ni constitutional right under Article 37, lakini pia imewekwa bayana kwamba katika ile hicho kipengele pia lazima kuwe na kanuni fulani kwa sababu ya kuelekeza na kuwa na utaratibu.
Umesema vizuri kwamba tayari washapeana. Kuna wakati mnakataa. You remember there's a time polisi kusema yani we are just supposed to notify you. Si lazima utupe ruhusa. Bora tumekwambia tunaandamana, si tunaenda barabarani. Kuna mahali polisi anaweza kuambia hapana.
Ni vizuri wananchi waelewe maandamano ni haki, na tumesema hivyo, ni haki yao hakika.
Yes.
Manake ile katiba yenyewe iko hapa inaelezea vizuri, hiyo ni haki yao, na sisi hatuwezi tukaenda kinyume cha katiba. Lakini bado tunarudi tunajiuliza, kuna wakati polisi wanaweza sema hapana, na nimekupatia mfano. Tuseme kwamba waandamanaji wanataka kwenda, nipatiane tu mfano yote tu, waseme railway station ama KICC.
Yes.
Kuna eneo ambao watu wanaweza andamana pale, lakini kuwe na vikundi viwili ama vikundi vitatu pale pale tu. Sasa itaonekana kwamba kuna vurugu pale, kuna vurugu pale, itabidi kwamba kuna yale maandamano wote wakikubaliwa, basi kutakuwa na vurugu pale. Kwa hivyo pia ni vizuri wakati maofisa wa polisi ama security agencies wakati wanazungumzia ile jambo, wanaizungumzia kwa hakika, kusema kwamba tunachukua hii mwelekeo kwa sababu moja, mbili, tatu. Lakini mimi nasisitiza kusema kwamba ni haki ya kila Mkenya kuandamana.
Kuna swala limekuwa likiibuka, and the other day hata wakati wa maandamano ndio watu wakisema kwamba mbona huyu hajavaa uniform, ni polisi anaye, again. Huyu anaulizia hilo. Kuna mwingine alikuwa amesema, alikuwa tena anasema namna gani, ngoja kidogo nione maswali mengine ambayo kujiua vimezidi. Tatizo liko wapi? Jimbela anauliza. Mwingine akasema kwamba Joshua Hasiani tokea Lumakanda Lugari, uliza kiongozi, mbona polisi wa siku hizi wanahusika na uhalifu kama huo? Ni training ama ni vipi? Anasema kwamba kitambo ungesikia haya ama imekuwaje? Haya, shughulikia hayo kwanza.
Thank you so much. Asante sana Bwana Ateya. Mwanzo kabisa wakati officer yuko off duty na bado anatembea na pingu, hilo si sawa. Hilo si sawa.
Okay.
Huwa tunasema kwamba wakati tuko off duty, zile sare ama vifaa za kazi tunatakana turudishe mahali inatakikana.
Okay.
Si vizuri hata kidogo, hiyo pia nakataa.
Okay.
Hiyo pia na hata bunduki zile zenye tunatumia wakati tuko off duty, unless labda tuko kwa special assignment, iko wakati ambayo inabidi kwamba tunakaa na bunduki, lakini sana sana tunasema kwamba wakati hatuko kazi basi hatuko pia tunapata nafasi ya kupumzika.
Okay. Yeah.
Hilo ni la kwanza. Issue ya mental health. Mental health ni hakika ni jambo ambalo sisi wenyewe tunashughulikia. Manake Inspector General wa polisi hata kwa sheria zetu pia amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba officers wake wanakaa kwa hali nzuri, na ndio naona kwamba kuna hata directorate ambayo ilifunguliwa ya kushughulikia, tunasema Directorate of Counseling and Chaplaincy, kushughulikia maneno ya akili ya officers wetu. Lakini pia kumbuka kwamba issue ya mental health si kwa polisi peke yake. Msongo wa mawazo kitu ambao mwanzo hii mwezi tunajua kwamba It's Men's Mental Awareness Month. Manake ni kitu ambayo inasukuma karibu kila mmoja wetu kwa jamii. Tukiangalia statistics za wale watu wanaaga kila mwezi, na sana sana wanaume, namba zinaonyesha kwamba wanaume ndio wako juu zaidi kwa kujiua. Yako juu sana haya maneno. Kwa hivyo lakini kwetu tunashughulikia zaidi, manake ukiwa na ofisa ya polisi ambaye pia amebeba zile vifaa za kazi, bunduki na nini, ni ofisa ambaye anatakana kwa hali ya juu zaidi kuliko mtu ya kawaida kwa sababu ya kazi yake. Na ndio naona kwamba Inspector General wa polisi ni kitu ambayo ametilia maanani sana kuhakikisha kwamba kuna hizo counseling sessions and chaplaincy, na zimekuwa devolved, zimepelekwa mpaka kwa county levels. Hii ni jambo hatujafika kwamba tuko sawa sawa kabisa, lakini swali ambalo anashughulikia kabisa kabisa kuhakikisha kwamba tuko kwa hali nzuri kwa maneno ya mental health. Tukirudi kwa maneno ya officers wetu kuhusika kwa maneno ya uhalifu, ni kweli siwezi nikaketi hapa na niseme kwamba haifanyiki, inafanyika. Na jambo la ni, kama vile niliposema hapo mwanzo, ni kwamba wale officers ambao wanafanya hatia, wanavunja sheria. Sasa kwa hiyo hali, wale sio officers tena, wale ni wakora. Ni wakora ambayo ni vile tu wamevaa sasa sare, wamevaa uniform ya polisi. Na sheria inasema kwamba no one is above the law. Tusikizane hapo. Officer kama amepatikana leo amevaa uniform ama hajavaa uniform na amepatikana kwa hali ya ukora, kwa hali ya uhalifu, atachukuliwa hatua kama mkora mwingine yoyote, kama mwizi, kama inategemea ni kitu gani ambayo amefanya. Na hii ni kitu ambayo ningetaka nieleze wananchi, niwaambia kwamba kwa community zetu, kwa ile hali tuko, tumeona mambo, tumepata hata pasta, unasikia pasta yule kwamba huwezi hata ukadhani pia amehusika na uhalifu. Mara ngapi tunasikia yale Ateya. Kwa hivyo yangu ni kuambia Wakenya tukae macho, tukae ngangari, na tukipata ya kwamba kuna mtu yote ambaye anafanya uhalifu atachukuliwa hatua kama mhalifu mwingine yote. Asante kwa hilo swali.
Haya, sasa na kuna wale ambao wanauliza biashara yetu itakuwa salama Wednesday? Juzi tuliona baadhi ya wafanyabiashara wakisema polisi hawakuwepo, mali zetu tumekuja tukapata maduka yetu yamevunjwa, yameporwa.
Bwana Ateya, ni hilo ni jambo ambalo la tuhuzunisha zote kama taifa. Kweli tutakataa. Kuna videos fulani tumeangalia tukaona kwamba kuna watu wamejihami, wako na vitu zinakaa kama rungu. Alafu hapo hapo tunasikia wanabiashara wakisema kwamba hii maandamano hii hatutakubali na lazima tutetee biashara zetu. Tulitoa taarifa juzi na tukasema mambo mawili. Wale wanabiashara wanasema kwamba wanachunga biashara zao, wakome.
Eh?
Wakome kabisa, wakome. Hakuna sheria ambayo inapatia wananchi individual persons kwamba wanasema kwamba tumehaya, tumetafuta vijana, wanawaita vijana kwamba wachunge biashara zao. Na hii lazima isikike vizuri sana. Manake kama zile videos ambazo tumeona, analysis ya zile video ikishamalizika kabisa, tunataraji kwamba hatua itachukuliwa. Kwa hivyo kijana yote ambaye anaambiwa aingie kwa maandamano atetee biashara, hakuna kitu kama hiyo. Tena amejihami. Hiyo ni uvunjaji wa sheria wa hali ya juu, na hiyo lazima isikike. Ya pili ni kwamba ni jukumu ya polisi kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa. Wakati tunasema kwamba kuna ameelezea kwamba watu wavae sare fulani,
Reflectors watambulike kwamba ni waandamanaji.
siwezi nikazungumzia yale.
Okay.
Sisi hilo swali tutauliza ile convener. Kuna mtu amepeana notisi, hiyo notisi imepokelewa Central Police Station, Namna atapanga watu yake, maanake amepeana jina yake, amepeana mpaka namba yake ya simu for accountability purposes.
Yeah.
Sasa yeye akipanga watu yake aseme watavaa sare namna fulani, sijui t-shirt, hiyo ni haki yake.
T-shirt fulani. Okay.
Yetu itakuwa ya kwamba tunaanzia mahali fulani, tunaelekea mahali fulani, tutasimama mahali fulani. Na pia kuna kitu nisahau, kwa yale maandamano pia iko na ile time limit. Yule convener, yule mwenye kusema kwamba mimi ndio nimeleta watu yangu namna hii, yule pia ataelezea namna ama labda ile muda ambayo itatumika.
Taka.
Tutaanzia saa fulani. Kesho Central Police Station tunatarajia around kitu kama saa 4 saa 5. We'll have a press conference, tutakuwa na press conference.
Okay.
Wenye kuconvene hiyo maandamano atajielezea na atasema kwamba tutaanzia mahali fulani, time ama muda gani, na kwa hii shughuli yote itachukua muda gani.
Okay. Ona viongozi wakitoa matamshi, unaona kweli ni uchochezi, na kuna watu wanasema kwamba mbona kuna viongozi wengine wanaona tu anaongea anachochea wananchi, lakini hawachukuliwi hatua.
Aha.
Yeah.
Ni kweli Vincent Ateya, na hilo ni swali ambalo ni la maana sana, na najua wasikizaji wanataka majibu kwa mambo kama yale. Tunasema hivi, nchi yetu ni nchi moja tu. Hatuna Kenya A na hatuna Kenya B ama Kenya C. Sisi na ile mkondo ambao tunatakana tuchukue kama wananchi ambao kwanza ni wapenda amani, ambao wanapenda nchi yao. Sisi hatutaki kuelekea ile njia ambayo majirani zetu, ukiuliza majirani zetu amani ni nini, watakwambia kwamba amani ama ile utulivu is the gold standard katika maisha yetu, katika maisha ya binadamu. Ile amani ambayo tuko na nchi yetu, saa zingine tunaichukulia, hatuichukulii kwa ile uzito kamili. Yale mambo ambayo saa zingine tunaona kwa saa zingine wanasiasa wanatoa matamshi yao, tuko na constitutional body inaitwa National Cohesion. Ile National Cohesion imepewa uwezo, iko na mpaka officers ambao wako wameshughulikiwa na wako ndani ya ile commission, na tunasema ya kwamba ifanye kazi yake vile inatakikana, lakini zaidi ya ile commission kufanya kazi yake, yangu itakuwa ni kuuliza Wakenya wa tabaka zote wapende nchi yao, wahakikishe ya kwamba yale mambo ambayo tunapitia, na kumbuka kwamba sisi zote tunapitia yale magumu. Kwa mfano vile ulimwengu uko, global challenges ambazo zimekuwa si Kenya peke yake. Hilo si jambo langu la kuzungumzia kuhusu vile ulimwengu uko, lakini yangu kama ofisa wa sheria ni kwamba ni vizuri tudumishe amani na tuhakikisha kwamba nchi yetu inakaa imara, tusinje tukatumbukia tukawa kama nchi zingine. Manake hayo si maisha ambayo ni ya kuridhisha, ni maisha ambayo ni maisha chungu, ni maisha ambayo ni ya kuumiza, na hiyo sio mwelekeo mzuri.
Kuna mmoja anasema waporaji wanaonekana hadharani tu na hawashikwi wakati wa maandamano. Kama maandamano ni ya amani, mbona wavunje maduka ya wenzao?
Tumepeana notisi na Bwana Ateya, yale mafunzo ambayo tumepata, yale maandamano ambayo tumekuwa nayo hapo zamani ni funzo kwetu pia. Tutachukua zile kama learning curves ambayo itatuelekeza kesho tutakuwa vipi.
Okay.
Tulisema kwamba tunaendelea sio kidemokrasia peke yake, lakini kama taifa tunaendelea kunawiri, tunaendelea kuwa imara zaidi. Vile tulikuwa jana sivyo ambao tutakuwa kesho ama vile tuko leo. Kwa hivyo yale mambo tumeona yote ambayo ni ya uvujaji wa sheria, mimi nawahakikishia Wakenya tushikane pamoja, tuhakikishe kwamba yale maneno hayatendeki tena, na tuwe kwamba tuna mwelekeo mmoja wa Kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaiweka kwa hali nzuri. Analysis za zile videos tumeona, tunataraji.
Oh, video. Aha. Aha. Okay.
Hakikisho yangu ni kwamba tunataraji kuona watu wanaanza kushikwa.
Wa.
Na si watu hawa kawaida tu, watu wa hapana. Tunataka kuona wale ambao ni viongozi, wale walijitokeza hadharani na kusema kwamba sisi ndio tunachunga biashara.
Ah.
Huo si mwelekeo ambao kama taifa tunaweza chukua.
Mm.
Kwa hivyo tuko pale tukisema ya kwamba sheria kwa kila wakati lazima idumishwe, na tuko tayari. Tuko tayari sasa ikitokea mara ya pili, sasa ni kuunganisha wale wale ambao tunaendelea kuanalyze na yule mwingine yote ambaye anapanga kuchukua ule mkondo, basi sheria bila shaka itachukua mkondo wake vizuri.
Okay. Mm. Mm. Mm-hmm. Hayo ni mengi. Both officers are expected to wear a full uniform in order to be identified earlier on, and he or she will be on by protester honored. Well, Willy Francis kutoka Mount Elgon. Na pia vile vile nimezungumza pia na maafisa wa polisi. Kuna wale wanasema kwamba siku hizi kidogo pia wananchi siku hizi hawaheshimu kirauni.
Tumekuwa, yani kweli
Unaona maandamano, unaona mwananchi anaenda kabisa kabisa maafisa wa polisi akasema, tena na sisi nyinyi hamuoni pia sisi tunadhulumiwa kikazi, haturuhusiwi kufanya kazi. Mtafanyaje kuhakikisha pia maafisa wa polisi nao pia vile vile wanaheshimiwa na raia?
hilo ni jambo ambalo nimezungumzia, ni vile kwamba sijaielezea nikitumia yale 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 maneno.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi mahali ninapoketi najua officers wangu yale masaa ambayo wanatumia wakiwa katika hali ya kazi ni masaa ambayo ni masaa mengi sana, na officers wangu pia wanapata ile stress ya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi pia ni binadamu, tuwauliza wananchi, tafadhali, wale officers ambao tuko na wao tuwapatie ile heshima ambayo inahitajika. Na nilisema hapo nikasema kwamba hata yale maneno ambayo unaona inatokea 1, 2, 3 hayasimamii ama haithibitishi kwamba polisi wako hivyo. Mimi najua mahali ninaketi kwamba asilimia kubwa ya officers wetu, the majority of our officers are exceptional officers giving service kwa mwananchi kila siku na kuhakikisha kwamba mwananchi hako kwa hali nzuri. Kwa hivyo wale wachache ambayo kidogo wanakwenda nje ya zile kanuni, tulisema kwamba watachukuliwa hatua, lakini pia wananchi nao wajue kwamba haisaidii wakati wanachukua sheria mkononi mwao. Wakati ofisa mmoja ameaga, ofisa mmoja ameumizwa, hiyo ni pengo kubwa kwa nchi. Kumbuka bado hatujatimiza ile UN ratio, the 1 officer to 450 officers. Bado hatujafika pale. So wakati tunapata kwamba officers wetu ameumizwa, amejeruhiwa, ameuawa. Wacha nikupatie mfano. Kwa mfano, katika miaka 10 ambayo imepita, officers karibu officers 600, nataka usikize hii, wameaga wakiwa tunasema line of duty, wakiwa wanachunga nchi yetu, wakiwa wanahakikisha kwamba sheria inadumishwa. Bwana Ateya, sijui kama zile kuna issue, maneno ya terrorism kwa mfano. Watu wengi wamesahau ya kwamba hii issue ama hii jambo kuhusiana na terror threat ya nchi yetu si kwamba ilisimama. Tumekuwa na mambo Dusi, tumekuwa na maneno Westgate, mambo kama yale hayajawahi isha, lakini kwa sababu ya bidii ya officers wetu ambao kila uchao wasikia kwamba officers amekufa, wamelipuliwa mahali. Yale maneno ni kitu ambao wananchi wanatakana waelewe that officers wetu wanapeana in the line of duty, wanajipeana kwa usalama wa nchi yetu. Kwa hivyo wakati tunaona video fulani kwa CBD hapa ama mahali ingine yote, officer akiwa anaumizwa, officer akiwa anapigwa kwa mfano. Kuna ajali ilitokea hapa, sikumbuki ni wapi, nafikiri nitatoa ile kwamba gari ya polisi imeanguka, ofisa wanaumia, Wananchi wakati wanafika wanasema hawa ni officer, hawa wachana na wao, na ni kwa accident scene. Hiyo video tutaitoa na ni ya kuhuzunisha sana. Sisi kama wananchi, kama jamii moja, hiyo ni kitu ambayo haitakikani itokee kamwe. Maanake mimi najua the majority of my officers are hardworking, ni watu ambao wanajitolewa kwa vyovyote kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama salimini. Wale terrorists hawajaiacha, lakini kwa sababu ya bidii na kujitolea kwa officers wetu ndio napata ya kwamba nchi kidogo bado iko na ile utulivu, wananchi wakumbuke hiyo.
Mkuu wa kituo cha polisi ambaye alimpiga risasi mwandamanaji weekend na wakazi waliandamana sana. Sasa hatma ya yule OCS ni vipi? Je, amechukuliwa hatua za kisheria ili wale wakazi wa kule Kasarani waweze kusikiza? Maanake wengi wametuma jumbe sana kule newsroom.
Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo ambalo la vunja moyo sana sana tukiwa bado kwa hii hali. Tumekuwa na mawili mambo matatu. Sasa wakati bado tunaona jambo kama ile linatendeka, hakika la vunja moyo. Sitaweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na hilo jambo, lakini ile kitu najua ni kwamba tayari wahusika wenye kuaudit sisi washaingia pande ya Kasarani, afisa mwenye anajulikana na hatua kamili. Nataka kuambia Wakenya, nimeona mama ya kijana kwa news akielezea na akilia. Twasema hivi, hatua za kikweli za kisheria zitachukuliwa. Na pia ningetaka kwa yale mazungumzo, ningetaka pia nizungumzie officers wenzangu. Nimeambia wananchi watulie, wananchi wapatie polisi heshima ile ambayo inahitajika.
Naam.
Lakini wakati naongea hapa pia najua wasikizaji wangu si wananchi peke yake, si raia wa kawaida, kuna pia polisi. Nasema hivi, naambia polisi wangu, tafadhali tendea wananchi kazi, jitolee. Kazi ya polisi si kazi ya kawaida, ni service, ultimate service. Kwa hivyo na najua majority of the officers listening to me, this is a message to them. Serve the people. Tumikia wananchi kwa moyo wako wote, na hakika tutapata kwamba nchi yetu inasonga mbele vile ipasavyo. This is a special message to my officers. Let's work. Wacha tufanyie wananchi kazi kwa moyo wa kujitolea.
Asante.
Radio Citizen.
Radio number